Uliwacha umeahidi kwamba soko 9 zitajengwa Meru. Mpaka sasa, Mheshimiwa Rais, ya Maua ndo ilianza just the other day, katikati ya huu mwaka. So ya Kianjai ulisema umeiongezea milioni 100 ikafika milioni 150. Haijaanza. Mheshimiwa Rais, ulisema Nithi Bridge, yeah.
Unasema haijaanza? Hiyo ya Kianjai Unasema haijaanza? Mimi na wewe twende kesho.
Imeanza juzi. Twende.
Tuone kama imeanza ama bado.
Twende mimi na wewe.
Ya Kianjai.
Ndio.
I will challenge you because nilienda Kianjai, nikaambia watu wa Kianjai hii soko ambaye it is proposed ni ndogo. Mimi nitaenda niwaongezee pesa. Saa hizi Tunajenga soko ya milioni 250 Kianjai na contractor yuko pale.
Milioni 100.
Mimi na wewe tukienda leo, and I want to challenge any media house, waende waangalie kama inajengwa.
Kwa Meru ulisema mwisho wa mwaka wa 2024 hizo soko zitakuwa zimeisha.
Sasa unaona, you are shifting the goalpost. Ulisema soko haijajengwa.
No, I'm not shifting. Zingine hazijaanza, zingine hazijaanza, Mheshimiwa Rais.
Sasa umesema inajengwa lakini haijaisha. Sasa wewe bwana,
Fair enough.
Kumekuwa na mikutano kadha wa kadha ambayo imefanyika, hata mojawapo ilifanyika katika ikulu pale Nairobi, na viongozi ambao wanaonekana ni kana kwamba wanapinga serikali kutoka kwa mlima hawakujumuishwa. Inamaanisha nini? Kunani? Ni nini ambacho kinaendelea hapa mlimani?
Unajua wewe ufanyi kazi Ikulu. Eh? Sasa si uniwachie kazi ya Ikulu nifanye, ndugu yangu.
Miezi 6 na hapo mbeleni ukikuja hapa ulikuwa welcomed na shangwe, vifijo na nderemo. I hope that is the sequence. Lakini sasa ni hivi hivi, watu hawako sure wa kusherehekee. Unafikiria ni nini ambacho kimewasukuma watu ambao walikupenda hadi mahali wako hivi sasa?
Wewe unazungumzia mambo ambayo hujaona. Pengine kwa mafikiria yako, sijui mbona una tayari umeamua ya kwamba itakuwa tofauti kesho.
Wakati hizi stesheni zote zilituma mitandaoni tangazo la kuwa utakuwa hapa, nimekuwa nikiangalia maoni ya wale ambao wamekuwa wakisubiri mjadala huu na wamekuwa wakiuliza, anakuja kutudanganya tena. Sijui, does it bother you that Wakenya hawana imani na uwezo wa rais wao kuzungumza ukweli?
Najua propaganda ni kazi ya wale watu ambao wanatembeza uongo na kudanganya watu. Mimi nimekuja hapa kwa sababu kuna kazi nilipatiwa na wananchi wa Kenya, na hiyo kazi itabainika wazi kama kuna uongo ama kuna ukweli wakati tutaanza hii safari kesho. Kuna mambo mengi nilikubaliana na Wakenya, na kazi hiyo, kazi ya barabara, kazi ya stima, kazi ya kilimo, kazi ya masomo, kazi ya matibabu, na mimi niko na ripoti. Wachana na propaganda, wachana na hadithi, wachana na hekaya za Abunuwasi. Niko na ripoti ambaye inaonekana kwa ground kwamba kama kazi hiyo imefanyika ama bado. Soko, utaona kama kuna soko zimejengwa ama bado. Affordable housing ambayo nilisema katika manifesto yangu kama imefanyika ama bado. Wakulima wa kahawa, wakulima wa chai, wakulima wa maziwa watabainisha wazi kama ni uongo tumesema ama tumeyatimiza yale tulikubaliana na wao. Na sasa itakuwa wananchi wenyewe watajiamulia kati ya wale na mimi ni nani anasema uongo.
Unarudi katika eneo ambalo miezi 6 na hapo mbeleni ukikuja hapa ulikuwa welcomed na shangwe, vifijo na nderemo. I hope that is the sequence. Lakini sasa ni hivi hivi, watu hawako sure wa kusherehekee. Unafikiria ni nini ambacho kimewasukuma watu ambao walikupenda hadi mahali wako hivi sasa?
Wewe unazungumzia mambo ambayo hujaona. Pengine kwa mafikiria yako, sijui mbona una tayari umeamua ya kwamba itakuwa tofauti kesho ama kesho kutwa ama kesho hiyo ingine. Si ungengojea mpaka ifike huo wakati, alafu sasa useme wakati ule ulikuja ilikuwa hivi, wakati huu umefika ilimekuwa hivi. Sasa wewe unaongea mambo ya maoni yako ama maoni ya wale ambao wamesema mitandaoni.
Na hapana, nasema hivyo kwa sababu katika wiki ambayo imepita nimekuwa nikifuata na nikifanya the story za hii safari yako na wale ambao wanakusupport katika eneo hili, mobilization yao imekuwa ni ya kusihi watu wa mlima waku welcome vizuri. Hilo ni jambo ambalo hatukuwa tunasikia hapo mbeleni. Jambo la William Ruto kuja katika eneo la mlima lilikuwa embraced na furaha, lakini sahi kwa nini wakazi wa mlima waambiwe almost kupigiwa magoti welcome,
Sasa let us not answer a hypothetical question. Si mimi niko hapa? Kwani tutangojea mwaka moja? Si ni kesho? So wacha mambo tuendelee vile tunaendelea. Wakenya wenyewe watajionea, watu wa mlima wenyewe watajitokeza, watasema yale wanafikiria, na mimi pia niko na majibu ya vile mambo itakavyoendelea, kwa sababu mimi nimekuwa nikitembea Mlima Kenya nafikiri sasa miaka 20.
na uko tayari kuwapea?
Hii urafiki nimetengeneza na watu wa hapa mlimani sio urafiki ya miezi, sio ya masiku, ni urafiki wa miaka. Na hiyo urafiki wa miaka hauwezi kuidadizi kwa miezi michache. So kuna vile mambo inaendeshwa na vile tutaenda mbele pamoja.
Mwenzangu kutoka Weru ako na
Mheshimiwa Rais,
Ndio.
a better question would be mbona umekawia huo muda wote hujakuja upande huu wa mlima? Kwa sababu ni kwa sababu kwamba wewe mwenyewe hutarajii kukaribishwa kama vile ungekaribishwa hapo awali, kwa sababu imekuchukua takriban miezi 6 kufika hapa Mlima Kenya. Hayo maeneo mengine umeenda kama mara mbili mbili, mkoa wa Pwani, Western umeenda kama mara mbili, Nyanza umeenda, hapa mlima hujafika. Ni kwa sababu wewe mwenyewe unahisi kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kuwa kinakuzuia usifike mlimani.
You know, these are hypotheses. Nyinyi mnaweka tu mambo. Mimi nataka nikueleze hivi. Nimekuja hapa mlimani baada ya miezi 6. Januari nilienda Northern Kenya. Sikuwa nimeenda Northern Kenya baada ya uchaguzi. Hiyo ni miaka ngapi? Miaka 2. Sijapata kwenda Ukambani karibu mwaka mmoja. Sijapata kwenda Kisii kwa muda mrefu. Lakini niliamua mwaka huu ya kwamba kuanzia Januari, kwa sababu kuna vile nilikuwa nimepanga kazi ya Kenya. Vile unavyoelewa, wakati tumechaguliwa tumekuwa na changamoto nyingi, na ikawa ni lazima nipange vile nitayashughulikia haya mipango. Vile tumekuwa na changamoto ya kiuchumi, tumekuwa na matatizo ya madeni, na ikawa ni lazima nipange vizuri ndio nipunguze changamoto za taifa, na vile vile nipange vile ile manifesto nilikubaliana na wananchi wa Kenya na wakanichagua kwa sababu ya hiyo manifesto. Pia nipangie vile hiyo manifesto nitaitekeleza, kwa sababu najua ya kwamba baada ya miaka 5 kutakuwa na mtihani, na ile mtihani itahusu ile ahadi nilitoa, manifesto nilipatiana kwa wananchi, vile nilisema nitafanya mambo. Wananchi watachukua ile manifesto waangalie nimefikisha wapi kutekeleza ile manifesto na waniweze kunipatia marks. Lakini wacha nikueleze hivi, kwa haya miaka 2 Nimeshughulika na mambo ya kudhibiti uchumi wa Kenya. Wakati nimechukua usukani, ile kitu inaitwa inflation ilikuwa 9.6%. Kwa sababu ya kazi tumefanya kama serikali, tumepunguza hiyo inflation, saa hii iko 3.5. Wakati nimechukua usukani, wewe unajua vile dola ilikuwa imesonga mbele. Saa hizi tumeidhibiti vizuri 128, 129. Vile vile tumehakikisha ya kwamba matatizo tulikuwa nayo ya mambo ya mafuta, bei ya unga, mambo haya mengine tumeyashughulikia ndio tuweze kudhibiti uchumi wa Kenya. Na mbali na kudhibiti uchumi wa Kenya, pia ile manifesto nilisema mambo ya wananchi karibu milioni 5 walikuwa katika ile inaitwa CRB. Mimi nilisema katika manifesto yetu tutakuwa na Hustler Fund ambayo na tutatoa wale wananchi milioni 5 kutoka CRB. Hata tukatoa zaidi ya milioni 5, milioni 7 tukatoa kwa CRB. Leo kuna Hustler Fund Kenya. Nikiongea na wewe, zaidi ya wananchi milioni 4 wanafaidika na Hustler Fund. Nilisema utapata mkopo bila ya wewe kuwa na title deed ama logbook, na leo zaidi ya wananchi milioni 4 wanaendelea na Hustler Fund. Hiyo ni moja nilisema. Nilisema vile vile tutashughulika na mama mboga, tuhakikisha kwamba anafanya biashara mahali kuna heshima, mahali kuna maji. Leo tunajenga soko karibu 240, 87 soko 87 zinajengwa hapa Mlimani, zingine zimeisha kama ile ya Karatina hapa. Ukimuuliza mjumbe wa Mathira atakwambia iko tayari. Kesho mimi naenda kuanzisha soko ya milioni 300 pale Nanyuki Town, na soko zingine nyingi na kazi nyingine nyingi. Kwa sababu hiyo ndio nimekueleza ya kwamba imenichukua muda nifike hapa, miezi 6, lakini kuna sehemu zingine imenichukua muda mrefu zaidi. Lakini ya muhimu sasa niko hapa na niko na report card, mahali barabara za Mau Mau zimefika, mahali barabara zingine zimefika, ni nini nafanya kuhusu kahawa, ni nini nimefanya kuhusu chai, ni nini nimefanya kuhusu maziwa, ni nini ninafanya kuhusu kuunganisha wananchi na stima, soko, affordable housing na kazi zile zingine zote.
Naam, Rais.
Na nitatembea hii mlima mpaka mtaniuliza, kwani huna mahali pengine pa kwenda?
Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, unajua samahani. Mheshimiwa Rais, unajua sababu ya niulize hilo swali ni kwa sababu ni kulingana na zile kura ambazo ulipata mlimani huko Mount Kenya. Kiwango cha kura ambacho ulipata huku Mount Kenya na vile ulikuwa umezoea kuja awali, hiyo ndio inaleta hili swali lote. Umetaja mambo ya soko, Mheshimiwa Rais, ulipokuwa Meru Januari 2024, uliwacha umeahidi kwamba soko 9 zitajengwa Meru. Mpaka sasa, Mheshimiwa Rais, ya Maua ndo ilianza just the other day, katikati ya huu mwaka. So ya Kianjai ulisema umeiongezea milioni 100 ikafika milioni 150, haijaanza. Mheshimiwa Rais, ulisema Nithi Bridge, yeah, imeanza juzi.
Unasema haijaanza? Hiyo ya Kianjai unasema haijaanza? Mimi na wewe twende kesho tuone kama imeanza ama bado.
Twende. Twende mimi na wewe.
Ya Kianjai, I will challenge you because nilienda Kianjai nikaambia watu wa Kianjai hii soko ambaye it is proposed ni ndogo, mimi nitaenda niwaongezee pesa.
Ndio.
Saa hizi tunajenga soko ya milioni 250 Kianjai na contractor yuko pale.
Milioni 100.
Mimi na wewe tukienda leo, and I want to challenge any media house, waende waangalie kama inajengwa.
Naam.
Mheshimiwa Rais,
Mheshimiwa Rais,
Na soko zingine 9 zinajengwa Meru, ongoing as I'm talking to you.
ulisema Nithi Bridge, Mheshimiwa, ulisema yeah.
So umesema soko, nimekueleza, na sio Meru peke yake, soko 87 Zinajengwa in every part of this mountain.
Mheshimiwa Rais,
Nimekuambia hii ya hapa Karatina iko tayari. Soko ya mi naenda kesho, soko ya Naro Moru inaendelea kujengwa almost 40% inaendelea.
Swali lenyewe, Mheshimiwa, ni timelines. Ulitupea siku ngapi? Ulipokuwa Meru ulisema mwisho wa mwaka wa 2024 hizo soko zitakuwa zimeisha.
Sasa unaona, you are shifting the goalpost. Ulisema soko haijajengwa, sasa umesema inajengwa lakini haijaisha.
No, I'm not shifting. Zingine hazijaanza, Mheshimiwa Rais.
Sasa wewe bwana,
Mheshimiwa Rais.
Tutaongea kuhusu mambo ya maendeleo, lakini Oscar, kuna kitu ambalo tuharakishe alafu ndio
tutaongea haya, tutaongea.
Naam, shukran sana Mheshimiwa Rais.
tujue.
Na nitakuomba kwamba nikurejeshe nyuma kidogo kwa lile swali ambalo mwenzangu alikuwa anauliza, lakini kwa njia tofauti. Kuja kwako hapa Mlima Kenya umesema kwamba umekuwa na shughuli za ujenzi wa taifa hapa na pale, lakini bila shaka tumejaribu kuangazia na kufuata kwa karibu maandalizi yako ya kuja hapa yamekuwa na utofauti mkubwa sana ukilinganisha na yalivyokuwa yanafanyika. Kwa mfano, acha nikupe, kumekuwa na mikutano kadha wa kadha ambayo imefanyika, hata mojawapo ilifanyika katika Ikulu pale Nairobi, na viongozi ambao wanaonekana ni kana kwamba wanapinga serikali kutoka kwa mlima hawakujumuishwa. Inamaanisha nini? Kunani? Ni nini ambacho kinaendelea hapa mlimani?
Unajua wewe ufanyi kazi Ikulu, eh? Sasa si uniwachie kazi ya Ikulu nifanye, ndugu yangu. Na unajua mtu wa kualika watu Ikulu ni mimi, na ukiona Ikulu pale viongozi wengi wanakuja Ikulu. Juzi nilikuwa na viongozi wa Meru, hii wiki peke yake nimeonana na viongozi wa kutoka Western Kenya, wabunge karibu 40 walikuwa pale. Sio wote walikuja, kuna wengine hawakukuja. Nimekutana na viongozi wa kutoka Lower Eastern hii wiki hii, sio wote walikuja, kuna wengine hawakuja. Unajua kuja Ikulu hakuna lazima, ni kwa mtu kupenda. Na ukishapatia mtu mwaliko na asikuje, huwezi sasa kumwekea lawama. Lakini wacha nikueleze ya kwamba mimi niko mlimani na mimi nimekueleza, mimi ndio huyu hapa, na hii mlima vile nimetembea hii mlima, nimetengeneza urafiki na watu wa mlimani hapa, hata ingawaje kuna changamoto nyingi za kitaifa, sijapata nafasi ya kutembea kila mahali vile ningependa. Unaelewa ya kwamba baada ya mambo yaliyofanyika mwaka uliopita, hatukuweza kupitisha finance bill ambayo ilikuwa na mipango mingi ya serikali ya Kenya. Ikabidi mimi nifanye ukarabati ndio mambo yaweze kuendelea Kenya vizuri. Nikapanua serikali ndio tuweze kupata uwezo wa kusukuma mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nikapangana na watu wengine wengi ili tuweze, kwa sababu mimi mpango yangu ni vile Kenya itafaulu, ni vile manifesto niliowauzia Wakenya wakanichagua itatekelezeka. Hiyo ndio mpango yangu, na ndio sababu hiyo kazi sasa nimefanyia ukarabati, sasa imeshika laini, uchumi imeshika laini. Kwa sababu uchumi imeshika laini, nimepanga sasa vile affordable housing inaendelea, universal health coverage inaendelea, markets inaendelea, hostels inaendelea, barabara ndio hizo nimekamilisha karibu mwaka wiki moja imepita, zaidi ya bilioni 170 tumepata kutoka market kwa sababu tumechunga uchumi wa Kenya. Sasa barabara za Mau Mau zinaendelea sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano, wacha nikueleze, barabara za Mau Mau tuko na kilomita 560 Kiambu, Murang'a, Nyeri, sehemu kidogo Nyandarua, sehemu kidogo Embu, sehemu kidogo Tharaka Nithi. Hizo barabara kwa ujumla is above 55% zikiendelea. Ile kidogo nimepata matatizo nayo ni barabara ya pale, barabara ambayo inaunganisha Maragua, Kandara, Kiharu na Kangema. That is, it's about 31 kilometers. Hiyo ndio kidogo iko chini about 5%. Na tayari tumezungumza na contractor pale. So na some of those roads I am going to inspect them because they are going on in my trip.
Asante, asante mheshimiwa.
Vile vile, wacha tu nikueleze vile vile, kwa sababu ni vizuri nikueleze na niwaeleze wananchi wa hapa kaunti hii. Vile vile nilienda China mwaka uliopita 2023 na nikapata pesa karibu shilingi bilioni 36 ya barabara. Kwa hiyo shilingi bilioni 36 nilichukua bilioni 15 nikaweka hapa Mlimani. Hapa Nyeri hapa nimeweka barabara ya kutoka Ishamara kwenda Rutune mpaka kwa river pale, hiyo kilomita karibu 45 inaunganisha Mukurweini na Tetu. Nimeweka Nyandarua barabara mbili, barabara ya kutoka Ndaragwa kwenda Kanyagia mpaka Subuku almost 50 kilometers. Saa hii inaendelea. Ukiuliza mjumbe wa pale anaitwa George Gachagua atakwambia hiyo barabara inaendelea. Nimeweka 44 kilometers pia barabara pale Nyandarua ambayo saa hizi inaendelea. Tumeweka kilomita 90, 90 kilometers barabara za Kiambu between Kabete, Kiambaa and Kiambu zinaendelea as I talk to you. Tumeweka barabara ya Kirinyaga kutoka mahali inaitwa PI, hiyo barabara saizi almost another 50 kilometers inaendelea as I talk to you. Kuna zingine bado tuko na matatizo kidogo na contractors, lakini sasa tumemaliza the procurement issues na matatizo ambayo tulikuwa nayo. So another 400 kilometers mbali na 560 ya Mau Mau, barabara zingine 400 kilometers hapa mlimani, almost a total of 1,000 kilometers ya barabara inajengwa hapa mlimani. Nimesikia hata viongozi wengine wanasema, "Oh, Ruto ni muongo, sijui hakuna kitu amefanya." Sasa nikuulize, mimi nilikuja hapa, tukaenda hapa just not far from this State House hapa Katong'ang'a, eh? Tukaanzisha ile barabara inatoka Maroa napitia hapo kwa Wamboi, napitia hapa kwa Munyoro, hapa mahali huyo mtu anasema ati hakuna kitu nimefanya. Barabara ya kupitia kwake mimi nimetengeneza.
Mheshimiwa.
So I mean,